Mfululizo wa vipindi vya darasa la uongozi. Vipindi hivi vinavyoletwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter Mitimingi kutoka katika huduma ya The Voice of Hope Ministries, yani VH.
Wanaume wasio waaminifu wanaotembea na marafiki za wake zao. Anakuja mtu rafiki wa mke wake, shemeji, shemeji, vipi shemeji, jamani sawa, vipi rafiki yangu yupo nimemkuta. Rafiki yako bwana ametoka kidogo. Hivi hajakuaga kwamba anasafiri, kuna kamsiba kalitokea, hebu lakini haina shida, hebu njoo tuongee kidogo. Kesho na kesho kutwa yule bwana anatembea na rafiki wa mke wako. Kesho mke anajua jeraha ndani ya moyo. Wanandoa wanaume wasio waaminifu wanaotembea na ndugu za mwanamke, asije binamu, asije shangazi, tayari kashaambiwa macho yako mazuri anti. Kesho na kesho kutwa unaanza kuona dalili zisizo za kawaida kwa mume wako na huyu anti na huyu mtoto wa mjomba na huyu sijui mtoto wa nani wa huyu ndugu yake na huyu mwanamke. Tayari unaona kuna mambo yasiyoeleweka yanaendelea. Majeraha yanaongezeka. Mke anaweza hesabu mara ya mwisho alikutana na mkewe na mumewe lini. Yani anapata shida kuchukua kalenda afuatilie ni miezi 3 iliyopita, miezi 4, miezi 6. Baba yuko bize kazini, hana muda na mama, hana muda na mkewe. Ana muda mwingi kutafuta kazi, kuhudumia watu, kufanya nini. Na wengine ni watumishi pia. Ngoja niongee na watumishi wanaonisikiliza. Watumishi ambao wako busy na huduma, hawana time na wake zao. Ukimuuliza nini, anakuambia bwana, tuko shambani mwa Bwana, tunamvunia Bwana mavuno. Unajua hizi siku za mwisho hizi. Wewe sema tu siku za mwisho, utashangaa huyu mtoto ni wa dereva. Kwa hiyo kuna watu wanandoa wanaume wamejeruhiwa kwa sababu wake zao wameshindwa kuwa waaminifu na wamejikuta wamefanya mapenzi na madereva wao, na wengine mpaka wamezaa na watoto. Tusiruhusu uchungu, maghadhabu, makelele yale ya ndani ya moyo, tusiyaruhusu kubaki kule. Waefeso 4 mstari wa 31 hadi 32, Biblia inasema uchungu wote na ghadhabu. Wanandoa wamejaa machungu mule ndani, wanandoa wamejaa ghadhabu mule ndani. Neno la Mungu linasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano. Unaona mambo yanayojaa ndani ya moyo wako. Ndani ya moyo wa mwanandoa kumejaa uchungu juu ya mumewe, kumejaa uchungu juu ya mkewe. Ndani ya moyo wa huyu mwanandoa kumejaa ghadhabu. Ghadhabu ni ile kusema hili ngoja, unamtafutia namna utakavyomkomesha. Ili lazima nilikomeshe hili. Huyu lazima nimkomeshe huyu. Hiyo ni ghadhabu. Biblia inasema uchungu uondoke, ghadhabu iondoke, pia hasira. Ndani ya moyo wa mwanandoa kumejaa hasira. Ndio mume wako kakosea, ndio mke wako kakosea, lakini kuna swala la huruma. Muhurumie basi. Mpe nafasi ya pili. Mpe second chance. Andiko linasema tusiwalaani wenzi wetu bali tuwaombee neema. Warumi sura ya 12 mstari wa 14 anasema wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani. Na mstari ule wa 17 anasema msimlipe mtu ovu kwa ovu. Wanandoa wengi leo wanalipana maovu badala ya kutendeana mema, nalipiana maovu. Tupendane, tusameheane msamaha wa kweli. Na wanaume, unapokosea mke wako, jifunze kumwambia mke wangu samahani. Kwa nini niliipa nguvu ya mbolea katika ndoa au mbolea za ndoa? Ni kwa sababu ndoa ni kama mmea ambao ili uweze kushamili unahitaji kumwagiliwa, unahitaji kupaliliwa, unahitaji kuwekewa mbolea. Mmea hata kama ni mzuri kiasi gani, kama usipomwagiliwa na kuwekewa mbolea na kupaliliwa, jua litakausha, Ule mmea utakufa. Kwa hiyo ndoa nyingi leo hii kwa sababu ya wanandoa kutokuwa tayari kuinvesti muda wao kumwagilia ndoa zao, kuwekea mbolea ndoa zao, ndoa nyingi zinapigwa na jua, zinakauka na zingine zinakufa kabisa. Ndio maana nikasema nije na somo hili, na tumekuwa tukiangalia toka juzi mambo mbalimbali yanayohusiana na ndoa, na tulianza kipengele cha maabara ya ndoa ambacho niliishia nacho jana na leo ninaendelea nacho, na Mungu akituwezesha tutavuka kuingia kwenye kipengele kingine kwa neema ya Bwana. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia juu ya maabara ya ndoa. Ndoa ni maabara. Kwa wale wasikilizaji ambao wanatusikiliza kule kwenye kupitia redio, hawakujua tulichoongea jana na juzi, lakini leo umebahatika kusikia kipindi hiki redioni. Tunazungumza juu ya ndoa na hasa kipengele hichi cha maabara. Tukasema ndoa ni maabara ambayo inafanyiwa majaribio mbalimbali, na nilisema kwamba maabara ni mahali ambako vipimo mbalimbali vinafanyika mule ndani ili kuweza kuchunguza vitu mbalimbali na kuweza kujua kwa nini kinafanyika hivi na kwa nini kinafanyika hivi, kikifanyika hivi inakuwa vizuri, kikifanyika hivi inakuwa vibaya na kadhalika. Kwa hiyo tukasema kabla kitu akijaletwa kwa mlaji nje, lazima kiwe kimepelekwa maabara, kimepimwa, kimethibitika kwamba kiko tayari, kinaweza kuuzwa, kinaweza kuliwa kule nje. Kwa hiyo tukasema ndoa ni kama maabara, kila kitu kifanyike ndani vizuri kabla hakijapelekwa nje. Tukazungumza kuhusu kupenda, nikasema upendo lazima uonekane ndani. Mwanandoa asiwe mashuhuri kuonyesha upendo kule nje na huku ndani amemshinda. Mwanandoa asionyeshe kwamba ni hodari wa ukarimu wa kuwakirimia watu vitu na mambo mbalimbali kule nje, wakati huku ndani kumemshinda, huku ndani hafanyi hayo mambo. Kwa hiyo nikasema maabara hii inaanzia ndani, inatoka kule nje. Na jana nilikuwa nazungumzia swala la kusikiliza. Wanandoa lazima wajifunze kusikiliza. Mume asikilize kutoka kwa mkewe, mke asikilize kutoka kwa mumewe. Tusikilizane, tuwe na mipango ya pamoja, tusikilize mashauri ya mume, mashauri ya mke, ili Mungu aweze kubariki ndoa zetu. Na kipengele cha mwisho nilizungumzia kupenda, na leo nataka tuzungumzie juu ya ndani ya maabara ya ndoa tunajifunza msamaha na kuondoa machungu moyoni. Ndani ya maabara ya ndoa tunajifunza msamaha na kuondoa machungu yaliyoko moyoni. Leo hii mojawapo ya vitu vinavyonyong'onyesha ndoa nyingi mpaka zinakuwa hazina ladha, wanandoa wanaishi na machungu waliotendeana. Kuna jambo ambalo mmeo alikutendea, unatembea nalo. Kuna jambo ambalo mkeo alikutendea, unatembea nalo. Ile inaitwa sumu. Ni sawa na mtu anayekula chakula chenye sumu. Kweli ni chakula lakini kina sumu. Kweli ni ndoa lakini ina sumu. Sumu gani? Ya kutokusameheana. Mnaishi chumba kimoja lakini kule ndani kuna sumu. Kule ndani unatembea na mambo ambayo yanautafuna moyo wako siku baada ya siku. Ile ndoa haiwezi kuwa na mafanikio. Kweli unatembea, watu wakiwaona barabarani mnaongozana, wanasema ni mke na mume, wale jamaa wanapendana. Inaonekana mbona wanaongozana, kama mna gari basi mnapanda gari pamoja, mke huku mume huku, inaonekana kweli mnaenda mahali fulani pamoja, hao watu wanapendana, lakini kumbe kuna matatizo, unresolved issues. Unapokuwa na ndoa ambayo ina vitu wazungu wanaita unresolved issues, vitu ambavyo unatembea navyo havijatatuliwa, ni hatari kubwa sana. Leo hii kuna watu wengi wanatembea na hivyo vitu. Kuna makosa yalifanyika yakafunikwa, hayakushughulikiwa. Haya bwana. Lakini kila siku unakumbuka aliyokutendea, unakumbuka mwenzi wako alivyokukosea, kile kidonda kinaendelea kubaki, kinakuwa, kinakuwa.
Nataka nikwambie kuna siku utaua. Kuna siku utamuua mmeo. Kuna kipimo ikifika katika level ya uvumilivu wa mwanadamu, anasema enough is enough. Siku hiyo mama ataua, atasema hili janaume hili limezidi, ngoja nilikomeshe. Huyu mwanamke huyu amezidi, ngoja nimkomeshe. Kwa sababu kuna vitu vinatembea katika maisha yako, katika moyo wako. Yuko mwanandoa mmoja kafiwa na mmewe. Wakati watu wanalia, yani watu wa nje walikuwa na uchungu mkubwa kuliko mwenye mme. Wengine wa nje wanagalagala, wanasema jamani, sasa huyu mama ataishije? Yani sasa mbona yani kaachwa kabisa, mbona bado ana nguvu? Sasa jamani itakuwaje? Yani wanamuonea huruma, wanagalagala, mwenyewe macho makavu. Wanapokwenda watu kumfariji, anawaambia wala hata msilie, tumshukuru Bwana tu, maana kwanza hata alivyokuwa hai alikuwa ni mzigo tu. Huyu mama amejaa majeraha. Hata kifo cha mmeo ukioni kama kifo, kifo cha mkeo ukioni kama kifo. Hakuna ule connection kwa sababu ya zile sumu. Kwa hiyo leo nataka nizungumzie, nianzie hapo kwenye msamaha. Lakini huu msamaha nao uzungumza ni mzito kuliko tunavyouzungumza. Yaani neno msamaha ni zito kuliko neno lenyewe lilivyo, na pia ni zito kuliko tunavyolizungumza. Ndio maana hatulitendei kazi kwa sababu hatujaujua ule uzito wake na jinsi ambavyo linatakiwa kuchukuliwa. Msamaha ni jambo gumu sana kwa watu walio wengi, hasa kwa wale waliotendewa mambo yaliyowasababisha wapate majeraha na maumivu ya hali ya juu katika mioyo yao. Kwa mfano, nimetoa mfano hapa, hata utaukuta kwenye kitabu. Kwa mfano, kijana ambaye namfahamu kaoa kwa harusi nzuri, kamshirikisha baba yake, nataka kuoa, baba akashiriki, wakaandaa harusi, kijana akaoa, anamelemeta anamelemeta, harusi ikafanyika, vigelegele vikapigwa, watu wakala pilau, mafarasi yakatembea barabarani. Baada ya muda fulani, baba yule wa kijana anakuja kutembelea familia ya mtoto wake na mkwe wake, sijui ni mke, sijui mkwe, sijui mkwe mwana, yule mtoto wa yule binti mke wa kijana wake. Kwa hiyo baba anakuja anatembelea pale nyumbani. Kawaida. Sasa unasemaje, baba mkwe kaja, anaandaliwa chakula, anafanyiwa nini na nini na nini na nini. Baada ya muda fulani kijana yule akapata mtoto wa kwanza, wakamshukuru Mungu na nini na nini, baba mkwe akaja pale wakashukuru na nini, mambo yakaendelea. Jamani, tumepata mjukuu, mjukuu, mjukuu. Lakini baada ya muda fulani tena mama yule, binti yule akapata tena mimba. Na baada ya kupata mimba akapata mtoto. Lakini safari hii yule mtoto wa pili hakuwa wa yule kijana. Alikuwa ni mtoto wa baba mkwe. Mtoto wa baba mzazi wa mme wangu. Baba mzazi wa mume. Kwa hiyo first born kazaliwa na kijana. Second born kazaliwa na baba wa kijana, baba mkwe. Ili jambo likawa zito kwa huyu mama, huyu binti huyu kulibeba. Kweli wamefanya siri, wamekuwa na mahusiano kwa siri. Huyu baba kambana, kamshawishi, kamshawishi, kamshawishi mpaka akamuingiza kwenye laini. Leo hii amepata mimba, amejaribu kuvunga na ile mimba kumsakizia huyu kijana kwamba bwana, fanya haraka haraka, umeshaweka mara mtoto wa kwanza, mara mtoto wa pili, yani sasa unanitwisha mizigo hata hatutulii. Lakini ndani ya moyo anajua ni ya baba mkwe. Alipoona jambo lile limemzidi, linazidi kumnyima raha, linazidi kumtesa, akamnongoneza rafiki yake kwa amshauri afanyeje, akamuibia siri. Lakini nakwambia wewe tu usimwambie mtu mwingine. Yani hapa duniani hakuna mwingine anayejua, yani ni mimi na wewe ndio utakuwa watatu.
Na yule shoga akamwambia, ni shoga, usiwe na wasiwasi, sitamwambia mtu yoyote, hii itakuwa siri yetu, hakuna mtu atajua. Yule shoga naye likawa zito kulibeba moyoni, anaenda kumwambia shoga yake mwingine, bwana, lakini nina jambo ila ni siri, usimwambie mtu yoyote, maana hakuna mtu anajua, mimi ndio nimeambiwa peke yangu, hakuna mwingine anajua. Huyo shoga naye akapeleka kule, akamwambia, basi nikwambie kuna issue, lakini hii issue yenyewe ni siri, usimwambie mtu, maana yake ni mimi ndio nimeambiwa na shoga yangu fulani ambaye ni wa karibu sana na yule muhusika, lakini hili jambo ni siri, usimwambie mtu, usimwambie mtu. Yule naye akaenda akamwambia rafiki yake na yule mume sasa kwamba bwana, kuna issue inamhusu rafiki yako yule katika familia yake, ndoa yake iko hivi na hivi, yule mke wake imekwenda ikarudi na nini na nini, lakini hili bwana ni jambo ni siri, usije ukamwambia yule rafiki yako asije akajua. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa yule kijana akapata taarifa. Aliporudi nyumbani, anamwangalia yule mtoto wake first born, anamwangalia na ule second born. Kwa hiyo mtoto wangu, mtoto wa baba kwa mwanamke mmoja. Lile jambo lilikuwa zito. Alafu ngoja niwaambie siri kwa wanaume. Hakuna kitu kibaya, kigumu, chenye maumivu makali kwa mwanaume kama kuchukuliwa kwa mke wake. Yule mwanaume ambaye hata ukimwona mwanaume